Are okay. Mtu ashikilie kwake, mtu ashikilie pahali yako, na msiogope, na hata MCAs msitishwe. Sasa wewe umechaguliwa na watu, Ruto atakutisha namna gani? Ruto saa hii is struggling for his survival. You saw him in Nyeri, anaongelesha watu wanakaa kama miti. You saw pale watu ya Idi na vile wanapenda pesa, lakini imefika pahali hata wakipenda pesa roho imekataa, imekataa. Ati yako Nyeri anasema ati anajua Nyeri kuliko Riggy G. Wewe William Ruto, I don't know what has happened to your head. How can you go to Nyeri ati kusema ati unajua Nyeri kuliko Riggy G? Mimi nimezaliwa huko, wewe umekuja tu juzi. Na wewe kazi yako ukija Nyeri ni uongo. Lakini kuna kitu moja alisema which is true. Alisema hakuna kanisa hajui. And it is true because hata anajua kanisa inaitwa ACK Witima Church. Pahali alituma wakora kuja kupiga sisi. Sasa wewe umejua kila kanisa unatuma wahuni makanisani wapiga watu. Na amesema vizuri, kila mtu awekwe kwa ratili apimiwe kazi yake. Me, I don't agree with William Ruto on many issues, but in this one he is spot on. I agree with you, William Ruto, 100%. Kila mtu awekwe kwa ratili. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z wanangojea ratili wakuweke. They'll judge you for killing their children. Si ndio? Wakristo wale ulipiga kanisa ya Mwiki PCEA, kanisa ya Kariobangi PCEA, kanisa ya ACK Witima, watakupimia kilo zako vile umesema. They'll judge you. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, ati utaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa, wanangoja wakupime na ratili. It is true. Hawa watu wafanyikazi wa serikali na wa private sector, you have raided their payslips. They are waiting to put you on the weighing scale and they'll judge you according to your work. Wale wakulima ya majani chai, umeingilia siasa ya Sudan, wamekataa kununua majani chai. Majani chai ya wakulima wetu imekaa Mombasa, watu wameenda hasara. They are waiting kuweka wewe kwa kilo wakupimie. Mimi nakubaliana na wewe, kila mtu apimiwe. Umesema hata matusi watu wapimiwe, utapimiwa matusi. Sasa wewe ni rais, unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe, mpaka umefanya postmortem, unajua ng'ombe ameuawa na kupe. Unatangaza kifo ya ng'ombe na pia uko daktari ya veterinary unafanya postmortem. Hiyo vitu yote utapimiwa. So what you said yesterday, the day before yesterday is good. Kila mtu atapimiwa kazi yake, apimiwe kazi yake, tuone vile itakuwa. So sisi tuko sawa. I want to thank all of you. Muendelee na msiogope. Msiogope. MCAs, you are great people because nyinyi hata hamsikizi ground, nyinyi ndio ground. The MCAs are the ground. And that is why when uliona hata wabunge wote wamepotea, the MCAs are still very steady because they stay on the ground, so they are the ground. And I know you guys are okay. Na mimi nitapigia nyinyi debe kabisa, wale ambaye wamesimama na sisi na jamii. Those who refuse to sell our community for money, I have a responsibility to stand with you. I'll do so. I will do so. Na vile tumekuja hapa Gichobe tangu agonjeke, tumemwangalia, tumemsaidia. Even in politics, we'll have casualties. So wale wataumia, askari yetu, kwa bahati mbaya, hatuwezi wacha hao msituni. Tutatafuta stretcher na kuwabeba na kuenda kufanya operation ya mguu, tuone vile watakaa. So in the nomination, those who become casualties, they are still our soldiers. We cannot be heartless ati mtu ameumia kwa vita ati tumwache akuliwe na fisi. Tutakuwa na team ya paramedics. Moja akianguka, iko watu na nini? Na stretcher, si ndio? Na mashereta. Tunaenda kumtibu mbele. So that our team, even those who will be injured, unfortunately, because some will be injured in the course of war. Sababu ni vita, wengine wataumia. Bora wasiumie sana. So wao watu, I want to assure you, this example of Gichobe is a living example